Hello, habari. Naamini watu wengi wanapata changamoto ya kutumia mtandao wa Telegram. So unakuta Telegram yake haifunguki kabisa, anapata changamoto kweli kweli. So kuna namna ambayo unaweza ukafanya na ukawa unatumia Telegram yako bila changamoto yoyote. So Telegram, okay, sorry. Kwa namna ambayo unaweza kutumia Telegram yako, unaona ikawa iko vizuri tu kama mimi unavyoona hapa bila changamoto yoyote. Natumia, hainiandiki connecting, hata nikifungua kitu chochote kinafunguka, nikifungua chat za mtu yoyote zinafunguka bila changamoto yoyote. So kuna namna ambayo pia unaweza kufanya Telegram yako ikawa haina changamoto yoyote na ukaweza kutumia hata kama unafanya mambo ya airdrop, ukafungua airdrop yako kama hivi ya Bloom vizuri bila kukuandikia connect na huku road muda mrefu, vitu vyako vyote vikawa vinaenda vizuri. So kuna namna ambayo unaweza ukafanya. Sasa utafanya vipi? Kama wewe hujawahi kutumia Telegram au unaweza kutumia Telegram, cha kwanza kabisa uwe na Telegram na wewe umefungua account. Siku hizi kuna changamoto ambao watu wengi wanaipata ya kupata call, lakini ukijaribu mara ya kwanza, mara ya pili, unaweza ukasubiri muda kidogo ukajaribu tena. Sasa kama unayo Telegram yako tayari na umeshafungua account, unayo Telegram yako kama hivi, lakini unakuta changamoto ya kuitumia kisa mtandao unaona uko raw au uko nini. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya, kitu cha kwanza, unatakiwa kudownload VPN ambayo inaitwa 111. So utaingia kwenye Play Store au App Store. Utaingia kwenye Play Store au App Store hapa, utaandika VPN, tutaandika VPN hii hapa inaitwa VPN 111. Umeona jina lake ni hili hapa. So hii ni VPN ambayo unatakiwa uidownload. Kwa nini tuna download hii VPN? Hii VPN inakusaidia kuboost mtandao wa Telegram ili kuhakikisha Telegram yako inafanya kazi vizuri bila changamoto yoyote. Kwa hiyo uta download hii VPN ndio kitu cha kwanza. Ukisha download hii VPN, utaifungua kama hivi. Kitu cha kwanza utabonyeza tu hapa, yaani haina mambo mengi. Uta click tu hapa connected. Ukisha click connected, haya hapa VPN yako itakuwa ipo connected. Umeona? Ikisha kuwa connected tu hivi, ukienda Telegram yako utakuta inafunguka vizuri bila changamoto yoyote. Yaani utakuta hata kama mwanzoni ilikuwa ina load inafanyaje, ukija kuifungua hapa sasa hivi utakuta Telegram yako inafunguka vizuri bila changamoto yoyote. Ukitaka kufungua status za watu kama hivi utakuwa unazifungua bila changamoto yoyote. Sasa sitaki utumie hii VPN baada ya kuwa tayari umeshai connect na umeweza kufanikiwa kufungua Telegram yako. Kunayo VPN ambayo automatic iko ndani ya Telegram. Ila hiyo VPN ili uweze kuifikia lazima uwe una VPN namba 1 hiyo ambayo nimeielekeza. Kwa hiyo hii VPN ambayo iko ndani ya Telegram ndio nzuri sasa kuitumia tofauti na ile. Kwa utakachokifanya utakuja hapa juu utaandika proxy. Utaandika proxy. Umeona? Ukiandika proxy itakuja hii hapa VPN ya kwanza hii hapa. Hii ni channel utaifungua. Ukishaifungua utakuta wanatuma hizi vitu unaziona hapa hizi. Sasa hizi ni VPN ambazo automatic ziko ndani ya Telegram. Tunaziita proxy ambazo ziko ndani ya Telegram. Ina maana utakachokifanya utaangalia ambayo iko hapa mwishoni. Alafu utabonyeza tu hapa hivi neno connect. Alafu utabonyeza hapa connect proxy. Utasubiri mpaka hapa iandike connected. Na iwapo utakuwa umebonyeza alafu ikae tu inaandika hivi connected haiconnect, uta cancel hapa chini pap, utatafuta nyingine, kwa mfano labda kama hii. Utabonyeza, utaangalia. So wewe inaangalia device ya simu. Kuna zingine zitakubali, zingine zitakataa, kwa inabidi uchague nyingine tena. Kwa hiyo utasubiri hapa i connect. Lakini kama pia bado utaona ipo slow au haiconnect, unaweza uka cancel ukaja ukaangalia tena hapa nyingine. Unaona hiyo imeconnect. Umeona hapa hivyo nionyesha kwa hapo tayari ipo connected. Hapa sasa unaweza ukarudi huku hivi kwenye ile VPN yako ukaizima, ikiwezekana ukafuta kabisa hata application yake kwenye simu yako, ukaifuta kabisa kwa sababu inakuwa haina kazi tena. Automatic utakuwa unatumia hii proxy ambayo umeiwasha hapa yenyewe. Ukishaona mimi kule nimeizima, nikirudi hapa Telegram yangu itakuwa inafanya kazi vizuri bila changamoto yoyote. Kuna kitu fulani kitatokea hapa, umekiona hichi kama kingao. So hiki inamaanisha kwamba iko tayari connected. Kwa hiyo hiyo VPN automatic utatumia Telegram yako bila changamoto yoyote. So kama unaona Telegram yako inakupa changamoto, tumia VPN ya automatic ambayo iko ndani ya Telegram, lakini ili uweze kuifikia lazima uanze na ile VPN namba 1 kwa ajili ya kuifanya Telegram yako iweze kufunguka na kufika katika ile group husika ambalo unaenda kuliconnect. So hapo unaweza kaendelea mambo yako mengine Telegram. So kikubwa ndio hicho, watu mnaokutana na changamoto ya Telegram, nadhani video hii itakuwa suluhisho kwako.